Na hawa watoto wetu lazima tufanye kila juhudi kuhakikisha ya kwamba kila mtoto amepata nafasi ya kusoma, hata wale ambaye wazazi wao wako chini kwa mapato, lazima tuhakikishe hao watoto wamepata nafasi ya siku moja kujisimamia na kuja kuwa baraka kwa watoto, kwa wazazi wao siku zao za hapo mbeleni. Na ndio saa ile mimi naongea mambo ya usawa ya kugawa mali, ni mambo ya watoto. Sisi tukiongea mambo ya one man one vote one shilling, hatusemi tunyang'anye wengine tupatie wetu. Na hiyo mambo si ya Mlima Kenya peke yake, ni ya Kenya nzima. Na ile tu unfairness. Tunasema mtoto wa Maragwa, mtoto wa Wajir, mtoto wa Turkana, mtoto wa Migori, mtoto wa Laikipia, wote wakuwe sawa. Hiyo tu ndio tunasema. Kama mtoto ya Maragwa anapewa 20,000 ya bursary, wa Garissa apewe 20,000. That is all. Na kuongea namna hiyo, kuna mtu tumetukana? Tunasema watoto hao wote ni wetu. And every should be treated fairly. Tunasema kama ni borehole tunachimba, tuangalie one borehole serves how many people. Pahali iko Ruiru iko watu 800,000, iwekwe borehole ya kuserve watu 800,000. Pahali iko watu 30,000, iwekwa borehole ya kuserve watu elfu. Sasa tukisema namna hiyo, kuna mtu tumekosea? Kuna mtu tumekosea? Na tunasema hii watu kuwa wengi hakuna makosa, na watu wasilaumiwe kwa sababu ni wengi, kwa sababu hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hata ukienda hapa Kamiti prison iko watu wengi, na sijasikia mtu amesema wale wengi wafunguliwe waende nyumbani. Imekuwaje saa ile tunasema tugawe mali iko shida? Kama iko shida ya kugawa mali kwa usawa, hata Kamiti tuende tuangalie nani yako huko, nani yako huko. Wale wako wengi wafunguliwe waende nyumbani, linganishwe. Si iko namna hiyo? Yeah. And this is not a formula for Mount Kenya region. It's a formula for the entire republic. Na mimi naomba viongozi wetu wale pahali watu wako wengi, how can you oppose a formula that is good for your people? Utapinga namna gani na wewe umechaguliwa na watu? And how is it that kusema tugawe kwa usawa, it is tribalism? It is simply being reasonable. It's a good argument. So tumekuja kwa sababu ya watoto. Niĩ ndĩmwĩre mũjumbe ũyũ wanyu ũgwĩtwo wa Mahua haha mũtiehĩngĩcire. Mheshimiwa nĩ anyitĩrĩrwo.